الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سمي السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مضاء الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز الحلم عزيز العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان سريع الحساب شديد العذاب عزيز العذاب عزيز السلطان جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء أميم الإحسان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرع الصدر ورفع الذكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأربعة وخير الخلائق بعد الأنبياء، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجدها عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم رضما. آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال أتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Maashara sada, nichukue fursa hii wazee wangu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kuchukua mazingatio katika qasasul anbiya, katika wema waliopita. Ni kimya cha muda mrefu sikuja darsa, na leo wakati nakuja hapa nilitarajia kumkuta mzee wetu, mzee nani yule sasa hivi ana maradhi, sikumkuta hapa. Siku hizi anashindwa kuja kusali. Mzee nani yule? Mzee Nondo. Mzee Nondo nilimletea zawadi, na zawadi yake so ni wazee wetu. Kipindi cha nyuma tulisimulia kisa cha bwana mmoja anaitwa Dhulqarnaini, na nilisimulia kidogo tu basi, mara kwa mara akiniomba nimalizie hadithi ile, na hizi ni sehemu ya qasas al-Quran. Quran ina maneno matano. Maneno yenyewe tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Qur'an sehemu kubwa tauhidi, sehemu ya pili tabshir, sehemu ya tatu ni makemeo na fungu Historia, stories, na fungu la mwisho dua, maombi. Kwa maana kila ukisoma aya za Qur'an mara nyingi zinataja maombi. Sasa hivi tumesoma hapa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi waladdallin. Tumesoma ndani ya ilikuwa maombi. Sasa historia ni muhimu tukasoma, na leo insha Allah niabatan kumwenzi mzee wetu mzee Nondo, basi mkimuona mkimtembelea, na Mungu ampe shifa maradhi yake, tutamwambia leo shekhe amekuja darsa na kile kisa chetu, japo ni kirefu kirefu, sio lazima au sio rahisi kukimaliza. Kisa chenyewe kimesimuliwa ndani ya Qur'an, kisa cha Sayyidina Dhulqarnain kimesimuliwa katika Suratu Kahfi. Wayasalunaka an Dhil Qarnain, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayasalunaka an Dhil Qarnain, wanakuuliza watu wako washirikina wa Maka kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Dhulqarnain. Ukitafsiri Dhulqarnain ni jina, lakini lina maana, na maana yake mwenye pembe mbili. Bwana shaka sisi hatujawahi kumuona mtu mwenye pembe, na ukimuona unaweza ukakimbia, pengine kama ng'ombe. Watu wa zamani walikuwa na mambo makubwa sana. Qul sa'atlu alaykum dhikra, waeleze sa'atlu sin tanfis liyufidu taqrib, sio muda mrefu, muda mchache nitaanza kukuonyesheni mkanda wake. Hivi sasa nitakuelezeni ni nani. Anasema maliku dunia, matajiri katika hii dunia, matajiri ambao walitokea enzi hizo na hawatotokea wa kuwapiku mpaka kiyama, ni wanne katika dunia: mu'minan wa kafiran, waumini wawili Waislamu na makafiri wawili. Fa imma almu'minan, ama waumini wawili ni Suleimani ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Allah Suleiman alikuwa ni tajiri mkubwa. Ndio uone Muislamu, usione kwamba ukipewa mali, ukipewa neema, umepewa mtihani na balaa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Allah asema almalu walbanun zinatul hayati dunya, anasema mali na watoto ni pambo la dunia. Kwa hiyo ukipata mali unapambika. Wa pili alikuwa ni Dhulqarnain. Huyu pia si mtu mbaya, ni mtu mwema.
Na alikuwa ni tajiri sana. Makafiri wawili ni Namrud ibn Kanaan na Karun. Kwa hiyo malaku dunia, matajiri wa dunia ndo hao wanne. Sasa leo tuisome historia ya bwana mmoja anaitwa Dhulqarnain. Zamani za kale kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Qahtan, leo tunaita Katani. Huyo mzee anaitwa Qahtan alikuwa ni mwanawachuoni aliobobea, msomi, na katika ilmu yake alikuwa na tibbul ashab, ni mtaalamu wa miti shamba, amradh batnia, ulcers chronic, madonda ya tumbo, diabetes, mtu akiwa na sukari, pressure, BP hizo, stroke, kiharusi hicho, amradh batnia, qalbun marid, as-sadriya, maradhi yote. Alikuwa mtaalamu wa miti, alikuwa dokta mkubwa. Lakini katika elimu zake alikuwa mtu philosophy, elimu za anga alikuwa anazijua vizuri, na ilmu nujum alfalaki, utaalamu wa nyota. Haya ni masomo, kuna Jupiter, kuna Venus, kuna Zuhura, kuna nini, mambo ya nyota haya na utabiri wa hali ya hewa. Mpaka leo wazungu wanaweza akakwambia siku fulani kutakuja jua, kutakuwa kadha kadha kadha, na wanachuoni elimu hizo walikuwa nazo. Elimu hizi walikuwa nazo. Sasa katika elimu zake siku moja na hesabu zake zikamuonesha jambo kwamba katika utabiri kuna nyota tarehe fulani itateremka, na siku nyota hiyo itakapoteremka, atakayebahatika kujamiana na mke wake kwa baraka ya nyota ile, basi pia lazima atampata mtoto mwenye baraka na atampata mtoto wa maajabu makubwa. Mambo ya anga, Waislamu, hatumaanishi kwamba nyota zina mafungamano na sisi, lakini elimu kama hizo za anga mpaka leo watu wanakwenda, ni muhimu sisi kuzijua. Mfano, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut. Kuna kisa kilielezewa ndani ya Qur'an, mukhtasari wake ukisoma katika Israiliyat kwamba Mayahudi zamani walizusha jambo na kusema kwamba Nabii Allah Suleiman utajiri na ufalme aliokuwa nao ni wa kichawi, na wachawi wa Kiislamu nao wakapata hoja, mbona Nabii Suleimani alikuwa mchawi? Kwa hiyo ule utume wake na mali zake uchawi, akamiliki majini, dhahabu. Ndio Mwenyezi Mungu akaeleza wama kafara Suleiman, Suleimani hajakufuru wala si mchawi, walakinna shayatina kafaru, mashetani ndo walokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakiwasomesha watu mambo ya kichawi. Uchawi ulioshuka Babeli kwa malaika wa aina mbili, Haruta wa Maruta. Haruta na Marut ni malaika ambao kisa chao kirefu, lakini walikuja katika sura ya kibinadamu kama mtihani, na yakatokea yalotokea, na wanadua yao ya kwenda mbinguni, wakaja kumfundisha mtu, akaisoma dua ile akapaa. Alikuwa mwanamke na akageuzwa nyota ile ya Zuhra. Siku nyingine tutakuja kuelezea historia hii, japo Mtume anasema hadith an Bani Israil. Bani Israil wana habari nyingi, lakini la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, msiwapinge, mara nyingine wanapatia, na msiwaamini moja kwa moja. Sasa huyu mzee alivyoona masala yale kule juu, nyota ile itakapokuja siku hiyo kutakuwa kuna habari kubwa. Akaandika katika mlango wa nyumba yake ile tarehe itakapofika. Siku ile tarehe ilipofika, akamwambia mke wake, nenda nje pale kakae, angalia juu, leo itashuka nyota. Ukiona nyota ile imeshuka, haraka ingia ndani, tukutane kimwili. Tukifanya hivyo tutapata mtoto mkubwa katika ulimwengu. Basi akaenda nje, ni nchi za Masri, Skandari huko, Skandaria. Wakati amekaa pale, ikawa baridi kali inampiga, baridi ile ya sawasawa. Akawasha moto. Alipowasha moto, jirani yake akamuona, na jirani yake anaitwa Mzee Malakani. Mzee Malakani akamwambia mke wake, kulikoni? Mbona jirani yetu pale kawasha moto mkewe, labda wana matatizo. Hem, nenda kaulize. Kufika pale anamuuliza, eti kumetokea nini? Mbona upo hapa mpaka usiku wa manane? Asema mume wangu kanaambia kuna nyota itatoka, ndo nyota hii naisubiri tuzae mtoto wa miujiza. Ah, basi mimi nikajua una matatizo haya, basi. Akaondoka. Alipofika akamwambia mume wake hana matatizo yoyote, ni mambo ya waganga. Aambiwa eti kuna nyota itatoka mbinguni. Yule alipoambiwa na mkewe maneno yale, akamwambia huyo bwana ni mtaalamu, ana ilmu, kama amekosea hesabu zake hakuna chochote, lakini kama amepatia, wallahi hiyo nyota itakuja, na itakapokuja ile nyota aloyasema mtoto wa miujiza itakuwa ni kweli. Hivyo na wewe nakuamrisha, nenda na wewe katege sehemu yako, hiyo nyota ikija na wewe njoo. Mme wangu, we nenda. Akatoka naye akasimama sehemu yake, hakuwasha moto, baridi, lakini taa ya mume. Yule alowasha moto, si unajua moto joto joto, usingizi ukamchukua. Usingizi ukamchukua, akatizami tena. Na usingizi ukishakufika huna.